Mimi kwa jina naitwa Ali Bella, ni Building Control Officer wa Professional Mine Engineer. Kazi yetu tunaoifanya hapa ni ya kudhibiti uendelezaji holela na tunaondoa majenzi yote yaliyo kwenye hifadhi za barabara na maeneo ya wazi, na wale wote waliojenga bila kuwa na vibali tunaondoa wote. Mimi nipende tu kutoa wito kwa wananchi wote wa Dodoma na hasa wale wanaohamia Dodoma, kabla ya kufanya uamuzi wowote wa ujenzi, fika halmashauri ya manispaa ya Dodoma katika idara ya mipango miji, ardhi na maliasili ili upate mwongozo wa namna ya kupata maeneo kwa ajili ya ujenzi. Tafadhalini sana msijenge bila kuwa na vibali vya ujenzi. Kwa mujibu wa sheria ya mipango miji ya mwaka 2007 kifungu namba 74 na kifungu sehemu ya pili hakimruhusu mtu yeyote kujenga bila kuwa na kibali katika maeneo yote yale ya mpango. Eneo lolote likishatangazwa kwamba ni eneo la mpango, haruhusiwi mtu yeyote kujenga bila kuwa na kibali. Kwa hiyo tunawaomba sana wote wanaohamia Dodoma, tunawapenda sana, lakini hatupendi mpate hasara. Pateni viwanja vilivyopimwa, msinunue maeneo ambayo hayajapimwa. Fikeni halmashauri ya manispaa ya Dodoma mpate maelekezo sahihi.
Na idadi sasa ya nyumba ambazo mna mpango kubomoa.
Na nyumba tunazotegemea kuzivunja saa hizi, niseme labda kwanza, zoezi hili ni la siku mbili, leo na kesho, lakini ni endelevu. Baada ya kesho tutatoa tena notice za maeneo mengine ambayo tunayogundua kwamba yanajengwa kiholela. Tunautaka mji wetu wa Dodoma uwe wa mfano kama ulivyopangwa. Tunawaombeni sana msiendelee na ujenzi usiofuata sheria. Nyumba tunazotegemea kuzivunja ni zile zote tulizotoa ilani ya ubomoaji. Kama unajijua umejenga kwenye maeneo yasiyoruhusiwa, kwenye hifadhi ya barabara, maeneo ya wazi, kwenye viwanja vya watu, wewe umetumia nguvu zako ukapata eneo visivyo halali ukaanza kujenga, ondoka kabla hatujafika.
Nani?
Mimi naitwa Burhani Hamisi Mwanga.
Hebu tuambie hili zoezi la bomoa bomoa.
Hili zoezi kwa kweli limekuja ghafla tu, hamna mtu ambaye ana taarifa ya aina yoyote. Sisi hatuna taarifa yoyote kabisa ya aina yoyote. Na tumeshtukizwa tu ndo kama hivi unavyoona. Kila tukiulizwa anasema tu nyie ondoweni. Yaani sisi kabisa hatuna habari yoyote. Unaona bwana? Na hii sehemu hii ni ya TANROADS. Hii sehemu ni ya TANROADS, wala TANROADS hawajaleta maelezo yoyote kuhusiana na hili zoezi. Wamekuja tu hawa na kuanza kufanya kubomoa kama mnavyoona. Kwa hiyo tumeamua hivi ndio watu wanatusaidia, tunaanza kutoa vitu nje. Ndio yani ndio tunaona kitu cha ajabu sana. Mimi mwenyewe nilikuwa mjini wakanipigia simu, mimi ndo nikaja hapa. Yaani hili zoezi ni la ajabu sana. Ni la ajabu sana hili zoezi kwa kweli.
Mimi naitwa George Madeje Chibwete. Yaani nimeona ghafla tu mashine inakuja kuanza kuvunja vunja nyumba, na sisi tumebidi tutoe vitu vyetu hapa nje kwa ajili ya usalama.
Je, taarifa mlipewa mkupewa?
Taarifa kama ilitokea, kuna wengine walipata na wengine hawakupata. Kwa hiyo nafikiri kwamba tunatii amri ya serikali.
Oya, mimi nataka kutongoza bwana, nimalize midi basi nini nitongoze. Sio mpaka waambie ukweli.